Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Bi Sihaba Nkinga amelishauri Baraza la Watoto la Taifa kujadili suala la ulawiti na ubakaji kwa watoto kama agenda ya kikao cha siku mbili cha Kamati Kuu ya Baraza la Watoto la Taifa leo mjini Morogoro. Bi Sihaba amesema kuwa suala la ulawiti na ubakaji nchini limeongezeka, hivyo wajumbe wa baraza hilo kama wadau husika walijumuishe katika ajenda zao na waje na mapendekezo na namna serikali inavyoweza kushirikiana nao katika kulikomesha.
Lengo la mabaraza haya kwanza ni katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kukamilisha swala la kulinda haki za mtoto. Mtoto ana haki zake tano kisheria: haki ya kuishi, haki ya kutobaguliwa na haki ya kuendelezwa, lakini kuna haki lingine ya msingi ya kushiriki. Sasa katika hii haki ya kushiriki ambayo ni namba 5 ndio ambayo nilikuwa nimesisitiza kwamba kwa sasa hivi tumepata taarifa mbalimbali, jamii ikilalamika kwamba masuala ya ulawiti na ubakaji kwa watoto yameongezeka. Nilikuwa na washauri hawa watoto kwa sababu katika sisi kama wizara kwenye mpango wetu, mpango kazi wa miaka 5 wa kulinda ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tumeazimia kwamba kupunguza vitendo hivi at least kwa 50%. Kwa sasa hivi viko katika asilimia mbalimbali. Tuna 32% mambo ya ukatili kwenye mimba za utotoni, kuna ukatili wa ndoa za utotoni, kuna ukatili, lakini mwingine ni hili swala pia la ubakaji. Sasa nilikuwa na washauri hawa wajumbe wa baraza, wao kama watoto wana jukumu kubwa sana kulinda haki zao, na ndio maana hasa mabaraza haya yameundwa, yanawasaidia kujitambua haki zao. Kwa hiyo wanapokaa katika kubadilishana uzoefu mbalimbali, waangalie ni nini hasa kinachosababisha swala hili la masuala ya ulawiti na ubakaji yanakuwa kama yameongezeka kwa sasa. Hivi sababu nini? Na wao tuwasikie mawazo yao pia kwamba wanashauri nini, tufanye nini ili tuweze kuhakikisha kwamba tumewalinda vizuri kama ambavyo sheria inavyotutaka. Sasa wao wakimaliza kikao chao hiki cha siku mbili, naamini nitapata ushauri na mawazo yao, na mimi nitakuwa nimetimiza kwamba sasa tumewashirikisha watoto wetu katika masuala yanayowahusu.
Akiongea na wajumbe wa baraza hilo wakati akifungua kikao cha kamati kuu, Bi Sihaba aliwashauri wajumbe hao waendelee na uhamasishaji wa uundwaji wa mabaraza haya nchi nzima.
Hilo kubwa kama mkurugenzi alivyokuwa amezungumza, nilivyokuwa naongea na mwenyekiti nilimgusia jana, niliuliza swali kuhusu faida za haya mabaraza ya watoto. Sasa mwenyekiti, ombi langu ni kwamba mnavyokwenda kwenye hizi ziara, pamoja na yote ambayo mnajifunza, lakini jukumu kubwa mlilonalo, nchi yetu ni kubwa, lakini mpaka sasa tunayo mabaraza 108. Ndio. Sasa tunataka mabaraza haya yaendelee kupanuka. Nimeona iko baadhi ya mikoa na baadhi ya walezi ambao ni maafisa maendeleo ya jamii kwamba kwenye baadhi ya mikoa utakuta halmashauri zote zina mabaraza, lakini bado kuna baadhi ya mikoa labda halmashauri moja au mbili. Kwa hiyo ombi langu kwenu pamoja na mwenyekiti na timu yako, mnavyoenda kuendelea kuhamasisha mambo mengine, basi uhamasishaji wa kuendelea kuyaunda mabaraza haya kwa kipindi hiki kuanzia mwaka huu kuendelea mpaka kipindi cha miaka 5, tunataka tukamilishe, ikiwezekana tuwe tumemaliza katika nchi nzima, kama sio mikoa yote basi, si ndio? Kwa sababu sisi sote tumeona faida yake na nyinyi ndio mtakuwa mashahidi wangu.
Asante. Ambao wamependekeza tuyajadili, mimi kama mwenyekiti nitahakikisha tutayajadili. Lakini kwa kuhusiana na swala la udhalilishaji, ubakaji na ulawiti kiujumla, cha kufanyika ni kutoa elimu kwa jamii ili kusudi kwanza kila mtu katika jamii ajue nini maana ya udhalilishaji, ajue nini maana ya ubakaji. Halafu kinachotakiwa ni kuchukua hatua. Ukishajua nini maana ya udhalilishaji, nini maana ya ukatili, uchukue hatua. Kuondosha muhali, nikisema muhali namaanisha kwamba kujuana, kwa sababu ukatili unafanyika baadhi ya muda familia umo ndani kwa ndani. Tunafanyia na familia, ukizingatia pengine mtoto wa mjomba kambaka mtoto wa shangazi, ile kesi wanaimaliza kifamilia. Kwa hiyo ule ni ukatili na ni changamoto ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tutavijadili ni hilo swala kuhusiana na kutoa elimu, tutajipanga vipi.
Naye mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Bi Margaret Musai, akapongeza wajumbe kwa ziara walizozifanya kuelimisha wazazi kuhusu mambo mbalimbali.
Watoto hao walifanya ziara ya mikoa hiyo minne walioitaja. Ziara ile ilikuwa na manufaa sana.
Walijifunza mengi, na nimeambiwa Iringa walijifunza jinsi watoto wenzao ambao wanaweza kuhamasisha watoto wazazi kuangalia wale watoto ambao wanatoroka mashuleni. Wanapokuwa mashuleni wanatoroka. Kwa hiyo watoto wale wa baraza la Lindi waliungana pamoja wakaanzisha chama chao kwenda kutembelea mzazi mmoja na mmoja baada ya mwingine ambaye kumwambia mtoto wako huyu anatichelewa. Lakini pia waliweza kuungana hata kutoa misaada ya godoro, magodoro, misaada ya kuomba wazazi wape chakula. Watoto hawa walijifunza walivyoenda mkoa wa Lindi. Kwa mtoto wa Lindi wanafanya vizuri sana. Walivyoenda Mwanza nasikia mmejifunza pia mambo mengi zaidi ya uandishi wa habari, hali ya hewa, wako hapa watu wa Mwanza watasaidia. Kwa hiyo tungeomba sana mwenyekiti na kuomba sana muutumie muda huu vizuri, kwa sababu lengo la kujifunza ilikuwa mwende mkahamasishe mabaraza yenu mengine, mkaya strengthen, mkayawezeshe yaweze kufanya kazi vizuri kama wenzenu ambao wanafanya kazi vizuri.
Makamu mwenyekiti wa baraza hilo Caroline Augustine akakemea vitendo vya ukeketaji na tohara mara mbili kwa watoto wa kiume. Mojawapo kati ya mada kubwa ambayo tunaipigiaga kelele ni mada ya ukeketaji kwa watoto wa kike na swala hilo la tohara mbili kwa watoto wa kiume, hasa hususan mikoa ya huko kwa Umasaini na Mara. Hii ni mila ni potofu na ni mbaya sana, huwa inasababisha vifo, inasababisha madhara makubwa sana kwa watoto, madhara makubwa sana kwa watu wao ambao wanafanyiwa hivyo. Katika moja ya majukumu yetu tunayofanya ni kupiga kelele kupitia redio, kwa sababu tunatambua kwamba redio inasikika si mijini tu, si sehemu ndogo tu, inasikika Tanzania nzima, inasikika katika mikoa mbalimbali. Kwa hivyo ni mojawapo ya jitihada zetu ambazo tumefanya kupiga kelele kwa wanajamii ili waweze kutambua athari za masuala haya ya ukeketaji na tohara mbili kwa watoto wa kiume. Lakini pia tumefanikiwa kushirikiana na NGOs mbalimbali kama Save the Children na NGOs tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu hii kwa jamii kuhusiana na masuala hayo. Kwa hivyo tunachoiomba serikali, kwa wale wanaokiuka sheria ichukue mkondo wake, sheria inaweza kuchukua mkondo wake. Wale watu wanaofanya hivyo vitu, kwa nini wafichwe? Kwa nini waonewe huruma? Kwa nini waachiliwe? Waadhibiwe, wapelekwe jela, kwa sababu hivi unategemea mtoto unayemfanyia ukeketaji kweli ataishi? Hatoishi kwa raha, hatosoma, hatokuwa mtoto mwenye uhuru, hatojiona kama yeye ni mtoto mwingine yule ambaye ameweza kuishi bila kufanyiwa ukeketaji. Kwa sababu kama ukitizama mimi sijafanyiwa chochote, najiamini, ni mzima, ninasoma, ninatambua kwamba ninapendwa, lakini mtoto unayemfanyia kitendo kama kile usije ukategemea hata siku moja akajiona kama yeye yupo sawa na watoto wengine. Kwa hiyo unakuwa na asilimia kubwa watoto wanaofanyiwa ukeketaji ni wale ambao ukishamfanyia hivyo unamwandaa tayari kwa kuolewa, unamwandaa tayari eti kigezo ninamlinda mwanangu asiharibikiwe nyumbani. Hicho sio kigezo. Mwanao anaweza asiharibikiwe nyumbani kama wewe mzazi ukiplay role yako ya kumwelimisha mwanao, ya kuhakikisha kwamba anajitunza, anajithamini, anajilinda ili asiweze kuanguka katika nini, katika mitego hiyo ambayo inaweza kumharibia maisha yake. Kwa hivyo wazazi, acheni tabia ya kuwakeketa watoto wa kike, acheni tabia ya kuwafanyia tohara watoto wa kiume mara mbili.